Saba ambayo shetani anaweza kutumia kuingiza roho zake. Mambo mangapi? Saba. Nataka unipe masikio ya rohoni na masikio hayo, akili yako isikie, alafu uweze kupambanua ni lipi ambalo labda umelifungulia mlango ili zile roho ziweze kuingia. Na nitaangalia jambo moja linaitwa maagano. Maagano ni maneno ambayo watu wengi wanayatumia kuzungumza, kuweka mikataba, kupatana. Kwa hivyo maneno au mazungumzo ya mapatano na watu kupitia kwenye kazi mbalimbali tunazozifanya, mambo ya mapenzi, mahusiano yoyote yale tunayoyafanya, marafiki. Zamani watu walikuwa wanachangiana damu. Siku hizi naona mambo ya kuchangiana damu yalishaisha, sijui yapo au hayapo. Ukifanya agano lolote la damu au la maneno au la mikataba au la kazi, chochote kile ambacho unakisema kina matokeo mbele yake. Kuna namna ya kuwapiana, mnashikana kadole kale ka tufanyeje? Kale kadogo kinaitwa kidole kinaitwaje? Tupinge, si mnasemaga tupinge, alafu na maneno yale haki ya Mungu ndugu, yale maneno na kupinga kule ni agano au maagano. Watu wanaweza wakavichukulia ni vitu vya kawaida. Ile kuwapo unafanya hivi kidole, alafu unasema haki ya Mungu, haki ya mama. Maneno yale hii yana gharama kwa ajili ya. Kwa hiyo umegundua hapo. Kwa hiyo agano lolote unalolifanya, liwe la maneno, liwe la matendo, liwe la viapo, liwe la mikataba, maana yake unampa uhalali shetani afanye kila anachokitaka kwako. Kwa nini anafanya anavyotaka? Kwa sababu umemfungulia mlango. Unaweza ukawa ndani ya agano na shetani bila wewe kujua, au kwa kujua au kwa kutokujua, na huyu shetani akasababisha madhara ulionayo au uliokwisha yapata. Wengi hapa tulitamka nita. Ukishasema nitafanya jambo fulani, nitasimamia kazi fulani, nitatoa huduma fulani, nitafanya hivi, nitafanya hivi, tayari umefanya agano. Na shetani huwa anashikilia maneno yetu tunayoyasema. Unaweza ukasema wameniloga. Hakuna mchawi wa kwanza kama kinywa chako, na kinywa chako ni mlango wa kwanza wa kukuingiza jehanamu. Yesu anazungumza, kila neno litakalonenwa litatakiwa, litahesabiwa, na mtu atahukumiwa kwa maneno yake. Wengi hapa tumejikuta kwenye maagano ambayo sisi hatukudhani au hatukutarajia kuyafanya. Wengi tumefanya viapo ambavyo vimetuingiza kwenye mikataba ambayo inatutesa leo. Inatesa familia, inatesa watoto wetu na uzao wetu. Kutokujua kupo kwenye agano haina maana kwamba wewe hutahukumiwa kwa sababu ya lile agano lililofanyika, na kwamba wewe hutapata madhara kwa sababu hujui. Katika sheria za Tanzania, sheria zote za Tanzania, kuna kifungu kinasema kutokujua sheria hakukupi uhalali wa wewe kutohukumiwa na hiyo sheria. Kutokujua kwamba kutoa fungu la kumi ni agizo hakukupi wewe uhalali wa kutotoa fungu la kumi. Kutokujua hakukupi uhalali wewe kutohukumiwa. Kwa jambo lolote ambalo tunalifanya, tuwe tunajua ama hatujui, hakutupi uhalali wa shetani kutotuandama au kutuletea madhara. Kwa hiyo kila kitu unahitaji ukijue. Biblia inasema Mungu aliziandika sheria zake tulipokuwa tungali tumboni mwa mama zetu, kwenye kibao cha moyo wa nyama yako, kwenye nyama ya moyo wako kuna ubao unaandikwa sheria. Zile sheria mtoto yeyote anapozaliwa anajua. Niliwahi kutesti mtoto fulani, unamwekea asali, unamwekea sukari, unamwekea biskuti, unamwekea, hujamwambia kula. Yule mtoto anasema tamu tamu, anaonja. Ukimfumania pale anaanza kupangusa midomo, anasema hajaiba. Sasa unamuuliza ni nani aliyekufundisha habari ya kuiba? Kwa hiyo kuiba kuko ndani ya nafsi yake, anajua alichokifanya, amefanyaje? Kaiba, amekosea. Vitu vingi watoto wakiwa bado wadogo, hata kama bado ananyonya, kuna vitu anajifunza kutoka kwa mama na baba, na anapokosea anakuangalia sura, umekasirika au unamchekea. Na ukimchekea anajua tayari huyu nimeishampata. Akiona umekasirika anajua, na yeye anaanza kulia kwa sababu amekosa, anatafuta faraja kutoka kwako ili kukuondolea ile hali yako ya kupanic, ili usimkemee. Kwa hivyo tunaona shetani anapata uhalali wa maagano tunayoyafanya na anafanya chochote anachokitaka kwako. Kwa hivyo nimesema kutokujua kwamba upo kwenye maagano au umefanya maagano hakukuondolei madhara ambayo shetani atayasababisha kwenye maisha yako. Silaha ambayo anaitumia kukushinda ni maagano uliyoyafanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Sisi tumepewa silaha kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa hiyo hiyo ni silaha ambayo tumepewa kuweza kumpinga, kumshinda. Na sisi wenyewe lazima tuombe tuyakane yale maagano tunayoyafanya kila siku, viapo tunavyovifanya, maneno tunayoyafanya na watu, mapatano tunayoyafanya. Kwa mfano, ukimwahidi mtu kitu chochote, awe rafiki wa muda, awe wa kudumu, awe mke, awe mtoto, awe mfanyakazi, ni lazima lile agano uliondoe, ulitimilize. Chochote unachokiahidi kwa mtu lazima ukitende, ili shetani asipate mlango wa kuweza kufanya kila anachokitaka. Nafikiri mmenielewa. Hiyo Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali silaha za vita vyetu juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ukienda kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila fikra zipate kumtii Kristo, na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo tunaona tumepewa silaha ambazo sio za kimwili. Hatununui bunduki, hatununui mapanga, hatununui risasi, hatununui mikuki, hatununui mishale, hatununui pinde wala mawe. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anagombea urais, akawaambia wadanganyika fulani, anasema siku ya uchaguzi tusiposhinda msikubali muingie barabarani muandamane, lazima damu imwagike. Ikamwagika mama yake. Hivyo ni vita, na maneno anayoyanena yanaumba ndani ya mioyo ya watu. Kuna watu hapo wanatamani waone Watanzania wanachinjana.
Maneno tunayoyatumia, vita inaanza kwenye ulimi. Mtume Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ni moto wa jehanamu. Maneno unayoyasema kwa watoto wako, maneno unayoyasema kwa mke wako, maneno unayoyasema kwa mume wako, maneno unayoyasema kwa watu, ni maagano hayo, kwa sababu nanena neno linaumba kitu. Mchawi kabla hajakuloga anakutengenezea ofa, anakuambia tutaona, tutaona. Maneno yale tutaona yanakuwa yanazunguka kwenye fikira zako, yanaanza kukusumbua, hatimaye yanageuka kuwa miba, na ukimwona unaanza kumwogopa, anapanda hofu ndani yako. Kwa hiyo maagano yoyote ambayo tunayafanya kwa kujua au kwa kutokujua yanampa uhalali Ibilisi aweze kufanya kila kitakacho. Lakini silaha za ushindi wetu ziko katika Mungu, zina uwezo wa kuangusha ngome katika mawazo, hata kuangusha ngome katika mawazo, na kila fikra ipate kumtii Kristo, na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu ambayo tunaifundisha mahali hapa. Nilipokuwa nafundisha, watu wanasema sasa wewe hutaki makanisa yawe yaongezeke. Serikali inapenda makanisa yawe mengi, watu waabudu, lakini sio kwa kuwaibia watu. Yawe mengi lakini yawe ya kweli, sio kwa kuwaibia watu. Chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Hosea, wanapenda sana kile kitabu, sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, au wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa ya Mungu, hutojua mahali ambapo shetani atakukamatia. Shetani anaangalia vitu vidogo vidogo kupitia maagano tunayofanya. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ili asituingizie roho zake mbaya za kutuharibia. Akishaingiza roho yake mbaya humo ndani, mambo yako lazima yafe. Maana zile roho ni za wafu, ni roho za kufa, ni roho za mauti, zinaingizwa ndani yako, zinaanza kukusumbua. Sikiliza, unapokuwa ndani ya Yesu unakuwa umeunganishwa na damu ya Yesu. Unapokuwa ndani ya Yesu unakuwa umeunganishwa na Yesu. Mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake, damu anayoitumia ni ya mama yake, kwa sababu yuko ndani ya mama yake, ameunganishwa kwenye kitovu na mama yake. Ingawa damu inakuwa ya baba, lakini inaungana na damu ya mama. Mtoto yule anakuwa ni mmoja miongoni mwa mama yake, anakuwa pamoja na mama yake, analishwa na chakula anacholishwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Yesu tunafanana na watoto walioko matumboni mwa mama zetu. Tunatumia kila ambacho kiko kwa mama, damu ya mama, hewa ya mama anayopumua, anayovuta, na mtoto vile vile. Chakula anachokula analishwa mtoto huyo huyo. Damu iliyomo ndani ya mama inakuwa ndani ya mtoto. Kwa tunaona tunapokuwa ndani ya Yesu tunakuwa tumeungamanishwa na damu ya Yesu. Maana yake nini? Ni roho, sorry, wengi wetu wanadhani wakishaokoka kila kitu kimekamilika, na watu wengi wanadhani kila kitu kimeondoka. Mimi naweza kupingana na madhehebu mengi ya kirokole, wanachukulia ule mstari unaosema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama amekuwa mapya. Mpendwa, kuokoka ni mchakato. Kunahitajika mabadiliko ya taratibu. Huwezi kuokoka siku moja na siku hiyo hiyo ukaanza kutembea. Ni sawasawa jinsi tunavyokuwa tukiwa tumboni mwa mama zetu na tunapozaliwa mara ya kwanza.
Angalia zile hatua za mtoto kukua, za ukuaji wake. Jifunze maisha ya mtoto mchanga mpaka anaanza kutembea, mpaka anaanza kuongea, mpaka anaanza kujifunza kukimbia, mpaka anaanza kujifunza vitu vingi na anaanza kuwa na akili. Kwa hiyo kuna process au kuna mchakato wa mtu kukua katika imani. Na ndio maana maombi ya mtu aliyeokoka mwaka 80 na maombi ya mtu aliyeokoka mwaka jana au mwezi wa 7, akiomba hapa anajibiwa haraka kuliko wewe uliyekaa kwenye wokovu muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anaomba kama mtoto, Mungu anamwangalia kama mtoto. Anamuona kabisa huyu anachoomba. Mtoto anaweza akaomba bunduki, baba yake amnunulie bunduki, kisa ameiona kwenye TV. Mtoto anaweza akaomba baba yake amnunulie gari, lakini sisi hapa kwa nini tunaweza kusimama hapo ukaanza kumwambia Mungu nipe bunduki, ninunue bunduki? Ni lazima uwe na maombi yenye hoja ambayo yanamgusa Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo tuangalie jinsi ya ukuaji. Mtu akikuona wewe unaendelea kufanya maisha yako yale ya nyuma, anaanza kusema madhabahu ya ukombozi nini bwana? Mtu huyu anajifanya ameokoka, bado ni mlevi, bado anatukana watu barabarani, bado ni mzinzi, bado ni kahaba. Anahukumu katika hali ya ubinadamu. Biblia inasema tusihukumu. Kuna mchakato, kuna ukuaji, na inategemea jinsi gani mtu alivyopokea mafundisho. Mafundisho ndio yanaweza kukuimarisha wewe kadiri unavyoendelea kulishwa kiroho, kiimani, unaendelea kukua. Huwezi kukua kwa sababu eti umekuja hapa umemkiri Yesu ukaendelea na maisha yako kule barabarani. Ni lazima uhudhurie mafundisho, uyafanyie kazi, uyaishi, ndio anaweza kukubadilisha siku hadi siku. Ukiangalia mwanafunzi wa Yesu na watu wengine waliookoka ni tofauti. Kwanza ninyi mna ujasiri huko mtaani, mnamwamini Mungu sana, mnaamini kuliko hata wachawi, mnaogopa hata wachawi, hamuogopi hata wachawi, mnapasua tu. Mtu unatembea unasema mimi na Yesu, kwa jina la Yesu, tayari umeshaimarika kwa sababu umekaa ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa tunapokuwa tumeokoka tunadhani kwamba mambo yote yanatutoka siku moja. Ndio maana hata kuna kupona instantly, yani unapona dakika hiyo hiyo, na kuna kupona ambako kunachukua muda. Mungu akikuangalia, je, Mungu akikutoa kwenye hilo tatizo, uko tayari kusimama na yeye? Unaona vile Mungu anaweza akakupa tu hivi hivi bila kuangalia. Anaangalia kwamba huyu nawekeza humu ndani, vitarudi, ninampa huyu mtaji. Unakumbuka Yesu alifundisha watu watatu, aliyepewa talanta 5, aliyepewa talanta 2 na aliyepewa 1. Huyu aliyepewa 1 ni sawasawa na mtu ambaye anapokea muujiza siku moja. Sio rahisi huyu mtu akaitendea kazi muujiza au akautendea kazi muujiza aliyopokea. Lakini huyu mwenye talanta 5 ambaye Mungu alimkumbuka katika mateso aliyoyaishi, maisha aliyoyaishi ya shida, ya kudharauliwa, ya kukataliwa, ya kuonewa, ya magonjwa, ya kutokujijua, akang'ang'ania polepole polepole, ni sawa sana kuzalisha zile talanta 5 zikawa 10, wa talanta 2 zikawa talanta 5. Haleluya. Kwa hivyo kuokoka sio kwamba mambo yote yanaondoka. Kuna wengine hapa Upendo, wewe ulipona siku moja na amekuja kushuhudia juzi tu baada ya miaka yote amekaa miaka mitatu toka 2018. Haya, 2018, 19, 2020 unakaribia kuisha, ndiye anasimama kushuhudia. Na nilikuwa namwangalia kila siku. Huyu hapa naye alikuwa na matatizo kama Bupe, huyu hapa. Si ameoa juzi. Natoka 2015 sijui 10 na ngapi, 16, 16. Tulikuwa tukiomba anadondoka tu kama mapapai. Nataka nikwambie, shetani anaangalia mtu mwenye haraka, asiyekuwa na imani na Mungu. Yeye anataka kila kitu, akija hapa leo leo apokee mtaji, aoe, awe na mali, awe na nyumba, apate hiki, afanye hivi. Anapitia hapo hapo, kwa sababu wewe huwezi kuwa mtu mwenye misingi ya imani. Mungu anaangalia imani yako. Mungu anaangalia imani yako. Umeijenga wapi? Kwenye ukweli au na haraka? Kwa sababu unataka kupona au unataka matatizo ya kuishi. Wengi humu mimi nawajua. Wengi ambao wamo humu ni wale waliokaa, walikuwa na matatizo na bado wamedumu na mimi. Lakini angalia waliotendewa miujiza haraka, walishaondoka siku Anajua ni vitu ambavyo ameviokota barabarani. Haleluya. Kumbuka, kinachookoka ni roho, sio mwili. Watu wengi wanafikiri na mwili unataka uokoke siku moja. Mwili una mahitaji. Mwili una nini? Una mahitaji. Lakini roho yeye yuko radhi. Yeye anakusubiri tu. Anakuongoza, anakushauri, akiona mwili hautaki anakuacha. Mwili unapiga maisha. Baadaye sasa ukipata matatizo ndio unarudi tena kwa Yesu. Si umeona yule kijana nilikuwa namuuliza. Mimi nilikuwa najua alishakimbia kanisani siku nyingi. Na anaweza akadhani akasema mimi sijui. Mimi kila mtu hapa najua hajaja huyu Jumapili, huyu hajaja Alhamisi, huyu hajaja Ijumaa, kongamano hakuwepo, waliokuwepo na wajua. Sasa mchungaji, mtu wa Mungu, watu wamekuwa wengi, mimi siku hizi unioni. Hivi mimi nashindwa kukuona wewe? Yaani, haleluya. Wengi. Sasa watu wanadhani ukiokoka leo na mwili unaokoka siku hiyo hiyo. Biblia inasema, Mtume Paulo akasema, lile nipendalo kulitenda silitendi, lakini nisilotaka kulitenda ndilo ninalolitenda. Kwa nini? Alikuwa anamaanisha kwamba mwili unakulazimisha kuiba, mwili unakulazimisha useme uongo, mwili unakulazimisha utamani mwanamke, mwili unakulazimisha ulewe, kwa sababu zile roho zinazokuzinga kwa upesi ni yale maisha uliyoyaishi huko nyuma. Kama ulikuwa unapenda wanawake, hata ukiokoka bado utawapenda wanawake, zile roho zitakuzinga tu. Kama ulikuwa unapenda wanaume, ukishakaa humu ukapendeza, tako likarudi, ukaanza kuwa mama kibwetere, basi unaona sema sasa hawanioni sasa hivi, hata hawanioni. Zile roho zinaanza kukuzinga, zile roho zizingazo kwa upesi. Shetani anapitia hapo hapo. Mwili unasema si umeshapendeza, si ulikuwa na ukimwi na watu walikuwa wanajua una ukimwi, sasa hivi hawakutaki, wanadhani bado una ukimwi. Waambie mimi nimepona, kwa hiyo nataka maisha, nianze kula maisha mwenzangu. Shetani anasema Yesu akuone bwana, tembea unatikisa tako tu hapo, unatembea barabarani, mwisho unapata na mshikaji, wahudhuria ibada yanapungua, mwisho unapitiliza huko huko mmoja moja kwa moja. Nikiangalia hapa sioni. Jamani wanangu siku hizi mbona siwaoni? Si wamepona? Si wanakula maisha? Wananitumia message, baba tuko pamoja, tuko pamoja. Naambia pumbavu. Tuko pamoja wapi? Huko uko pamoja na mimi wapi? Unajua mimi nakolala. Haleluya. Kwa hiyo kinachookoka ni roho, sio wengi wanahukumu watu kwa kuangalia. Mungu amtazamavyo mwanadamu si kama mwanadamu amtazamavyo mwenzake au mwanadamu mwenzie. Mungu anaangalia kwa ndani, anaangalia moyo, anaangalia tabia yako ya rohoni. Huu mwili usiuhangaikie sana, utautiisha tu. Na watu wamejitahidi kufunga na kuomba eti wautiishe mwili, eti uache tamaa. Tamaa iko pale pale. Ukimaliza ile mifungo ya siku 21, ndio nakwambia bwana, kale kamnara sasa hivi kamelala siku nyingi sasa, tukaamshe. Kwa hiyo nadhani kwamba mwili unaokoka. Kama mwili ungekuwa unaokoka, tusingekuwa tunazaa. Mimi nikwambie kabisa. Yaani tungekuwa malaika kabisa. Yaani ukifika pale wewe unalala tu, wala hutaki kunyooshwa. Lakini mwili unataka unyooshwe kidogo. Hata mchungaji naye anataka anyooshwe pia. Aya, mwanamke unaye hapo nyumbani, mwambie kwa kweli mimi nimeokoka. Ngoja niwachekeshe. Nilipookoka nikaanza huduma. Nikamwambia mama, watoto tumeshazaa. Sawa? Tumezaa. Sasa unataka nini? Nishamaliza kuzaa. Nilikaa miaka miwili. Mama akashtaki, akaenda akamwambia ndugu zake, jamani mume wangu ameniacha. Nikamwambia mama, yaani mimi sasa huku tulishamaliza, nishawazaa watoto, sasa unataka nini? Mimi nataka nimtumikie Bwana. Ikawa vita, mimi nakwambia mgogoro ulianza hapo.
Huyu amepata mwanamke huyu, tayari huyu ana mwanamke, kumbe sio. Mimi akili yangu nilijua nikishaokoka mambo yale hamna kabisa, nikastaafu kabisa, nilistaafu. Nikimwangalia dada yangu, wewe ni dada yangu sasa hivi, lakini mwili unasema huyu anataka kuniacha, huyu amepata mwanamke. Kwa hivyo kinachookoka ni roho. Wana wa Mungu, unaposema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ndani tunazaliwa katika roho, ndani tunazaliwa wapi? Ndani. Na ndio maana roho yako mara zote inakusukuma kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Mwili unasema hapana. Sasa wewe utampendaje Mungu wakati bado una mahitaji? Unahitaji kujenga, unahitaji kununua gari kama Mwemezi, unahitaji uoe. Na wakiwemo humo wakati wanaimba wamevaa nguo za kubanabana, macho yanakwambia unaona kale, unakaona kale kalivyokaa vizuri. Sasa mbona unakaona? Kama wewe kweli umeokoka, kwa nini ukaone? Unaweza mkaona kama nazungumza mambo ya utani, lakini ndivyo ilivyo. Anayeokoka ni mtu wa rohoni, na huyo ndiye atakaye kwenda kumuona Mungu, na ndio huyo atakayehukumiwa. Ili ni mwili hili, yaani hili lisikuhangaishe tu. Hili mwili lina shida, na ndio lililotenda dhambi toka mwanzo, lilimkataa Mungu tangu mwanzo. Maanake lenyewe sio la mbinguni wala halina asili ya mbinguni, lina asili ya udongo. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Hivyo unaweza kuwa umeokoka hata ukifa. Ukifa leo utaenda mbinguni. Kwa maana umeokoka leo, umemkiri Yesu leo, roho yako itahesabiwa kwenda wapi? Kwa nini iende mbinguni? Mwili wako shetani akawa na umiliki. Tunamsoma, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5, tuanze mstari wa 4. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho yake iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kumtolea mwili shetani. Kuna watu ambao wanakuwa wameokoka, tunatamani pia waende mbinguni au waje waende mbinguni. Tunaomba sana mtu huyu aweze kuokolewa roho yake, mwili anabaki anaumiliki nani? Shetani. Ndio maana unakuta watu wengi wanagombea maiti. Yale magomvi wanaogombea mwili wa marehemu, sio Mungu anataka mwili, ni shetani anataka aendelee kumiliki, anafikiri utaendelea kuishi.